Hello, wengi wetu tumekuwa tukilipa kodi TRA bila kuwa na ufahamu wa kutosha juu ya kodi hizo, ikiwemo VAT. Sasa leo tutatizama ni nini VAT au kodi ya VAT. Nani na nani anatakikana kulipa kodi hii ya VAT? Taratibu za kujisajili na VAT. Taratibu za kufanya malipo ya VAT. Rate ama pasenti ya VAT katika mizigo na huduma. Kabla ya kujadili zaidi, naomba like na subscribe channel hii. VAT ni nini? Sasa VAT kirefu chake ni Value Added Tax. Na kodi hii inatozwa juu ya awal ni huduma ama bidhaa ambazo kwamba zinatengenezwa nchini, na pili ni huduma ama bidhaa ambazo kwamba zinatoka nje ya nchi, ima kwa meli ama magari na usafiri mwingine. Ni nani anatakikana kulipa VAT? Hapa kuna mambo mawili. Kwanza ni mlipa VAT. Ni kila mtu anayenunua bidhaa ama huduma zenye kutozwa VAT, na manunuzi hayo yawe kwenye kampuni iliyosajiliwa na VAT. Fahamu ya kuwa genge ama soko hakuna VAT ama VAT, kwa hivyo litizame hili kwa macho mawili. Ikisha kuna mtoza VAT. Mtoza VAT ni TRA ambayo kwamba ina mamlaka na jukumu la kukusanya kodi kutoka kwa wananchi. Sasa biashara zilizosajili VAT kazi yao kubwa ni kukusanya na kupeleka kodi hiyo TRA. Taratibu na hatua za kujisajili na kodi ya VAT. Ni lazima kusajili biashara ambayo kwamba ina mauzo ya milioni 100 ndani ya mwaka mzima au miezi 12, ama milioni 50 ndani ya miezi 6 au nusu mwaka. Muda wa usajili wa VAT. Ukifanya maombi yani ya usajili wa VAT itakuchukua takriban siku 30 kumaliza. Mara nyingine TRA wakiamini kwamba unapaswa kuwa na VAT, usajili wake huchukua takriban siku 14. Sasa usajili hufanywa kwa kujaza fomu iitwayo ITX ambayo kwamba inapatikana TRA. Ikisha baada ya hapo utapata kibali cha VAT ama VAT certificate. Sasa hii itakuwa na taarifa kama jina la kampuni, TIN number, VAT number, na kawaida hutundikwa sehemu za biashara ili kuonekana. Taratibu za kufanya malipo ya VAT. Sasa hapa tutatizama awal kampuni iliyosajili na VAT, ikisha kampuni ambayo kwamba haijasajili na VAT na wala haina sifa, na mwisho ni mtu binafsi, yani mimi na wewe. Sasa tukitizama, tuanze na kampuni ambayo kwamba imesajili na VAT. Kwanza katika kuuza bidhaa inachaji na kukusanya VAT, mfano 100. Na pili katika kununua bidhaa ama mali ghafi, mfano 80. Kwa mfano huu, kampuni hii italipa TRA utofauti baina ya kodi hizi mbili kwa maana ya shilingi 20. Taratibu za kufanya malipo ya VAT. Ama kwa kampuni ambayo kwamba haijasajili na VAT, kwanza katika kuuza bidhaa hakuna kodi ya VAT ambayo kwamba itatozwa kwa wateja wa kampuni hiyo husika. Pili, katika kununua bidhaa ama mali ghafi kuna mambo mawili. Kama muuza bidhaa ana VAT, basi kampuni hii italipa VAT, na kama muuza bidhaa hana VAT, basi kampuni hii haitolipa VAT. Mwisho ni mtu binafsi, yani mimi na wewe. Kwanza ni swala zima la kununua bidhaa kwenye kampuni rasmi ama supermarkets. Bahati mbaya sana hapa unalipa VAT. Ukitizama risiti yako utaona. Pili ni ununuzi wa bidhaa sokoni ama gengeni. Hapa hakuna VAT na hivyo ni nafuu kwako. Rate ama pasenti ya VAT katika mizigo na huduma. Kwanza, pasenti ya VAT ni 18%. Mfano, tufanye bei ya bidhaa ni 100. Kodi ya VAT juu ya bidhaa hii itakuwa ni 18. Na hivyo kufanya jumla ya bei kuwa 118. Sasa list ya bidhaa na huduma ambazo kwamba zinachajiwa VAT inapatikana katika sheria ya VAT ya mwaka 2014. Shukran sana kwa kutizama, na kama una swali basi weka comment hapo chini.